Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, habari yako mtazamaji wa PMTV, karibu sana. Tuendelee kuzungumza ile yote ya kimichezo ambayo inaendelea katika anga zima la kimichezo. Mimi naitwa Kaina, nipo na Moksini Abu Kimonji nyuma ya kamera. Lakini leo tunataka tukwambie kwamba kama bado haujajisajili, usiendelee kujiuliza maswali, wenzako wanaendelea kupata mazuri ndani ya PMBet kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa kwamba unatumia simu ndogo, lakini hapa unatumia smartphone ni pmbet.co.tz. Hiyo ndo habari ya mjini, website ambayo sasa hivi inaweza kuhakikishia kwamba kila wiki kwa kubashiri unaweza kushinda magari, lakini kila siku kwa michezo ya kasino unaweza kushinda magari pia, huku kitita cha pesa vinaendelea kutoka kila siku ndani ya PMBet. Karibu tuzungumze na Dominick Salamba, yupo hapa kwa ajili ya kuyazungumza kwa uzuri zaidi yale yote ya kimichezo yanaendelea. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaelekea ukingoni, ni michezo kadhaa tu ambayo imesalia. Kiachana na Simba ambaye yeye sasa hivi ameanza kumega viporo vyake ambavyo alisimama kwa kuendeleza gurudumu la michuano ya kimataifa. Kombe la Shirikisho barani Afrika ni mwanafainali ambaye anajiandaa vizuri tarehe 17 pale Morocco dhidi ya Berkane. Namna gani ambavyo tunamwangazia Simba? Je, tutegemee kuona ushindi wa kombe likirejea hapa nyumbani Tanzania? Itakuwa ni mara kwanza kwa upande wao. Karibu tumsikilize mtazamo wa Dominick Salamba kulingana na yote hayo. Salamba, kwema?
Mimi niko vizuri.
Kheri huko.
Mungu ni mwema.
Mna enjoy peke yenu.
Hamna, tupo tu, upepo unavyoona hivi kumetulia, hatuna mambo mengi.
Mnatunyima vingi, sema tu hamtaki kutuambia.
Kama vipi hivyo? Hamna kitu kingine.
Tukiangalia wewe na sisi tunaona yani kama nyinyi mnafaidi huko.
Hakuna, ni upepo tu.
Mna enjoy upepo bahari upepo nini?
Huu utakuwa upepo wa majumba.
Sawa, hongereni bwana.
Asante sana.
Sawa, lakini tukirudi katika swala zima la kimichezo, kama ambavyo nimezungumza, ligi inaelekea ukingoni. Tumezungumza kitambo kweli, lakini sasa hivi tunaangalia namna gani ambavyo msimamo unavyozungumza. Young Africa bado yuko juu pale ikiwa na tofauti moja tuna mpinzani wake nafasi ya pili kama akimaliza viporo vyake vyote. Kwako wewe pengine unaenda kuiona ligi ikienda kutamatika vipi licha ya migogoro mingi ambayo ipo pakati?
Nafikiri kwanza mpaka sasa ligi ni kama vile imeharibika. According to my perception, kwa mtazamo wangu ni kama hakuna ligi tena katika ubora ambao tulikuwa tunautarajia.
Okay.
Kwa sababu unapozungumzia ligi unazungumzia ushindani. Na ushindani mpira wa miguu unabebwa na vitu vitatu. Tunasema ni mchezo ambao unakwenda kutoa matokeo yasiyotarajiwa. Na ndio sifa ya kwanza ambayo imefanya uwe mchezo ambao unapendwa na wadau wengi duniani, kwa sababu ni mchezo ambao wakati wote kile ambacho ulikuwa unakifikiria kinaweza kisitokee au kikatokea. Ni mchezo ambao dakika 90 mtu anaweza akashangilia, akalia, akashangilia, akalia tena.
Ndiyo.
Kwa hiyo umekuwa una msisimko mkubwa, umekuwa una hisia kubwa bila kujua utofauti wa timu. Kuna wakati hata ubora wa timu, timu inakuja ni timu bora kubwa, inaangusha alama katika mazingira ambayo watu wengi hawakutarajia tokea miaka ya nyuma. Hiyo ndio sifa. Lakini ni mchezo ambao umekuwa una matokeo matatu, kwamba kuna wakati utapata sare, kuna wakati utafungwa, wakati utashinda.
Utashinda.
Kwa hiyo imekuwa iko hivyo. Naona kwamba hakuna timu ya mpira wa miguu ambayo haijawahi kufungwa. Ukiona wewe hutaki kufungwa, basi hiyo sio football. Iko ni kitu kingine.
Okay.
Lakini sasa katika mazingira tulionao sasa hizi ni kama vile ni ligi ambayo kuna timu lazima ishinde kwa namna yeyote.
Yaani wao wanatembea na tokeo moja.
Kwamba tokeo moja. Sasa ikishafika hatua hiyo na ikaingia kwenye vichwa vya mashabiki, lakini pia ikaenda ikaingia na kwa wanaoongoza mpira, maanake tayari huo unakuwa sio mpira wa miguu, unakuwa ni kitu kingine, na inakuwa sio ligi, kinakuwa ni kitu kingine. Sababu ligi usiangalie tu, jua watu mnakuja kutoji kila siku, you just focus Simba Yanga ubingwa, Azam si ubingwa, lakini kuna watu wapo katika nafasi za katikati ambao wanatamani waweze kubakia kwenye ligi.
Ndiyo.
Kuna mtu anapambana asishuke daraja, kuna mtu anapambana aende kwenye playoff, lakini pia kuna kama some sort of reward ambazo wanapewa.
Okay.
Tumeweza kuona Azam Media baada ya kuingia ubia na shirikisho la soka, kuna kiwango cha pesa kinatoka kwenye kila nafasi, kiasi ambacho kwa wewe unaweza ukakiona ni kidogo, lakini kwenye management au kwenye namna ya kuendesha timu kwenye kurani kinasaidia kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tukiangalia ligi katika scenario hiyo, unaweza kuona ligi inatakiwa iweje sasa. Ukiangalia, lakini ukiangalia tu kwa maana kwamba Simba napo umeniambia hapa kwamba sasa Simba hapa ameacha michezo mitatu.
Nani ashike ubingwa?
Yanga anaongoza saa hizi maana yake kwa pointi ngapi? Kwa pointi 10.
Ana pointi 70.
Anaongoza kwa pointi 10. Si ndio?
10.
Lakini umeniambia kwamba Tayari kwamba inabakia pointi, maana yake tushashumu kwamba Simba ni kushinda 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 mpaka sawa na Yanga.
Moja.
Unaona hiyo tatizo la kwanza ambao wengi ndio wanalo sasa kwamba Simba atashinda, atamfunga Mashujaa kama ambavyo jana imetokea, amelazimisha, atamfunga KMC, atamfunga sio Namungo, sio Pamba na JKT mwisho siku.
KMC, Mpamba.
Sasa hiyo sio football. Kama tayari unakuwa unaingia matokeo sio football. Na ndio inapelekea kutengeneza pressure, inapelekea kutengeneza uhalifu ambao mimi binafsi inaleta uhalifu wa kimichezo ambao kimsingi hauna. Kwa hiyo naiona ligi ambayo imekuwa haipo fair, ligi ambayo imekuwa ina makando kando mengi. Kimsingi bodi ya ligi imefika hatua ni kama binafsi, ni kama wamekosa mwelekeo, wamekosa kujua nini wanachokifanya, na wenyewe wameingia kuwa pati ya ushindani, wameingia kuwa sehemu ya ushabiki, wameingia kuwa sehemu ya conflict ambazo yes of course mpaka sasa.
Okay. Bodi ya ligi. Ushabiki unaingiaje? Lakini pia umeizungumzia ligi, pengine labda kwa hiyo vile vigezo vya kuvikwa taji la kuwa ligi nambari 4 kwa ubora barani Afrika, unataka kuwa na mashaka kwa namna ambavyo umezungumza
Sasa kama ningekuwa najua walitumia vigezo gani, yani mimi mpaka leo sijui ni walitumia kitira gani kuifanya ligi namba 4. Kwa hiyo siwezi nikabeza kwa sababu sijui nini ambacho walitumia. Ila kama vigezo vingewekwa au kama ingekuwa tunaangalia sasa kuna factor nyingi.
vya uendeshaji. Lazima uendeshaji wa ligi huo unaangaliwa.
Ndio nikasemaje? Huwezi kujua pengine ligi namba 4 kwa maana ya coverage. Sasa hiyo ndio utakataa.
Okay.
Kwa sababu ni ligi ambayo inaonekana sana.
Sana inaangaliwa na watu wengi
Sasa kazi ambayo anafanya Azam Media ni ndogo. Anafanya kazi kubwa.
kwa namna ambavyo inaendeshwa na bodi yake,
Kwa hiyo hiyo naona hakuna, haiwezi kuwa ligi namba 4.
kwa
Kama ukiangalia kwa maana ya ushindani, kwa maana si amna ratiba nini huko, hapana, haiwezi kuwa ligi namba 4.
ushindani wa timu zilizopo,
Nakataa.
kwa kigezo chako ambacho pengine kama ametumia cha
Mimi nasema namba 4 kutokana na coverage. Coverage na labda kuibrand hivyo kwamba sasa ukiangalia ni ligi ambayo wachezaji wengi wanatamani kuja kucheza kwa sababu kuna pesa Tanzania.
basi
Huwezi compare na nchi nyingi sana. Yaani ukitoa zile nchi labda za kaskazini zile na kidogo South Africa na Angola kidogo kwenye baadhi ya timu, ligi yetu ina thamani kubwa kwa maana ya hizo, kwa maana yani watu wanakuja wanalipwa vizuri.
income
Tanzania ni nchi nzuri, kuna maisha mazuri, watu wanaenjoy hivyo. Naona na ukija kazi ambayo anafanya Azam, nafikiri tena haiwezi kuwa ligi namba 4, pengine hata ligi namba 2 hata namba 1, kwa sababu ni all match zote zinaonyeshwa kwenye hiko, lazima itakuwa ligi namba 4, namba 2, namba 3, hata namba 1 Afrika, no doubt.
kwa coverage, Ushindani na uendeshaji
Hakuna ushindani. Ushindani gani? Kwa sababu mechi jana sio ushindani.
ni mechi moja kwako ndo umehukumu ama pengine wanatumia mechi
Sio mechi moja, ni mwendelezo. Ni mwendelezo, ni mwendelezo. Fuatilia mechi ya JKT, fuatilia mechi ya Mashujaa ya mwanzo, fuatilia mechi nyingi sana ambazo zinatokea. Unaweza kuona kwamba inafika hatua mnaingia kiwanjani, mtu lazima aweze kushinda. Sasa hiyo sio football, sio mpira wa miguu. Kwa sababu hata Mashujaa they need point. Wanataka point. Point moja inaweza ikakufanya uweze kusecure msimu unaokuja. Alama moja tu ikakufanya. Hasa kama mtu anakwenda anakuondolea alama moja, maana yake ni nini? No football. Kwa nafikiri ukiangalia leo hivi polo vinakata vile kieleweki, unaona? Yaani mambo yanakwenda, mara mechi zinaahirishwa, sasa mambo ulionaga wapi?
Kuwapa nafasi waweze kujiandaa na michuano ambayo ratiba imeminyana sana.
Ni mara ya kwanza. Ndio nikasema kwamba ujue ukiwa unafanya vitu vya kitaalamu jaribu kuzingatia all factor. Tusiende mbali. 2023 Yanga alicheza hii michuano. Ingekuwa kama hatujawahi ku experience timu kufika finali, ungeweza pengine wanababaika kwa sababu ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Kwa hiyo lazima utasema okay, imetokea hivyo. Sawa eh? Lakini kitu ambacho kimeshawahi kutokea na kuuliza wewe, Yanga anafika finali, alikuwa na vipolo vingapi?
Okay.
Nakupa homework, katafute.
Mimi ninavyokumbuka hukuwa na viporo.
Sasa kwa nini safari kuna vipolo?
Kwa kuna namna.
Hiyo sasa ndio wewe ndio ukae ndio utafakari kwamba alicheza hii mchezo hii alicheza, na uzuri ni kama Mungu naye ampe njia zile zile.
Nimekuuliza.
Alikwenda South Africa na akaenda nchi za kaskazini. Na Simba naye anakwenda South Africa, anakwenda kaskazini kule kule. Maana sasa pengine bwana huyu Yanga alitoka akaenda kucheza Kenya. Mwaka wote kutafuta sababu. Yanga aenda Kenya. Kwa hiyo kutoka hapa na Kenya si hapo tu anapanda si basi, si basi gani, si Tawakali, si basi gani anakwenda Kenya hapo. Lakini leo hii hao wanapanda ndege wanakwenda Morocco. Walikwenda Algeria.
Wote wameenda huko.
Na wakarudi. Na kumbuka kuna mechi nyingine Yanga, sikumbuki kwa robo finali au nusu finali au siku ya makundi, alifika hapa wakaunganisha kwenda, ilikuwa ni Bukoba.
Ya Rivers.
Wacheza Mwanza. Ndio mechi ya kwanza wanamtumia Mzize, anakwenda na score goal. Ilikuwa tu ni kusecure wachezaji waweze kupumzika. Tulishuhudia na bado aliweza kucheza na bado alifika finali na bado alionyesha ushindani wa hali ya juu. Alikwenda kukosa ubingwa kwa nini? Kwa sheria ya goli nyumbani na ugenini. Kwa hiyo kuna vinawezekana sasa. Hasa why huku viwezekane, huku Visiwezekane.
Inawezekana.
Ni kitu ambacho kinashangaza kidogo.
Ndio maana ukasema kuna ushabiki pengine ndani yake ya bodi ya ligi.
Kuna ushabiki ambao upo ambao kimsingi au haya tuongee taratibu. Haya makosa ya waamuzi yameanza kutokea leo. Hao wakina Kefa, wakina si, wakina Tatu Malogo, na wakina si Neema nani wapo, yani kuna list yao.
Imekuwa mwendelezo.
Hao ni nuksi. Kwanza hao sio waamuzi. Mimi kwangu sio waamuzi. Hao watakuwa
Au mara nyingi unahukumu kwa mechi zao zochezesha zile za Simba.
sasa wapi mechi gani? Fuatilia.
Ila kuna mechi baadhi za Yanga nazo pia
Mpaka kuna mmoja akataka mpaka mpige mtu kibao. Ushasahau, yani kuna mbona unanichanganya unaona? Tumeshuhudia mambo. Haya yote yametokea. Mwamuzi kwanza anamkunja mchezaji yule saga wapi? Alipewa adhabu gani yule mwamuzi?
hakuna.
Wewe kazi yako kwanza kama ni mwamuzi, role yako kwanza ni kulinda usalama wa wachezaji, lakini pia kutengeneza harmony kwenye mchezo.
Kama mzazi.
Sababu wewe ndio regulator. Tunaamini wachezaji wale wanakuwa kwa aggressive, wanaumia, wewe ndio mtu wa kwenda kushusha tempa zao. Sasa wewe ndio unakwenda unamkunja mchezaji. Ushaona? Kwa sababu jambo lako halijatimia. Jana baada ya kufungwa lile goli, refa alichanganyikiwa. Jamaa refa. Yale imeingia goli dakika 6 ile papo. Pale ndio mechi iliisha. Jana mechi ya Simba na Mashujaa iliishia dakika 6.
Na Mashujaa.
Yaani pale ndio ilikuwa mpira. Dakika ya kwanza mpaka 6 pale ndio tulishuhudia football. Baada ya kuingia ile goli, waamuzi wakachanganyikiwa kwa sababu hawakutegemea kwamba Mashujaa anaweza kapata goli KMC.
Okay, kwa hiyo zile dakika 6 za Mashujaa alipopata goli ndio mpira ukaishia pale.
Ndio mpira pale. Pale ndio ulisha mpira.
Wa haki.
Hizo zingine sinema. Au ungea kwa mpira mchezo mwingine.
Kwa dakika zile nyingine 90 za nyongeza.
Mpira wa miguu una matokeo matatu. Kwa sababu tokea dakika 6 ikawa matokeo upande mmoja yanatakiwa patikana. Sasa sio mpira wa miguu. Mpira wa miguu unaweza ukafungwa. Yanga amepiga goli 3 pale.
Ndio.
3 ngapi? 3-1 Azam pale. Wewe ukuona? Uliona mambo kama hayo kama uliona? Hakuna. Kuna scenario inaweza ikatokea ukasema bwana hapa mwamuzi kweli naye binadamu. Zipo tunafahamu. Wale ni hawako perfect, ni binadamu wana mapungufu yao na ndio maana ikaja VAR na vitu vingine vinakuja. Lakini kuna kitu mtu anaamua.
Nataka hivi.
Liwalo osha kushuhudia mechi inaongoza dakika 15. Pale je, kwa mtu alikuwa mpasuka paka kashonwa.
Sisi labda wanasema kwamba ni namna ambavyo mwamuzi anaona wachezaji wanavyotumia muda mwingi kupoteza.
Anaona nini wewe Kaina umeanza leo mpira kuangalia?
Hapana.
Kuna matukio yanaweza kuongeza hata dakika 20. It depends na matukio yaliyotokea.
Yes. Yes.
Mechi ya Simba jana nini ambacho kisimama kwa ule muda wote?
Kwa hiyo hakukuwa na sababu yeye kuongeza dakika zote.
Wewe umeangalia mpira kipi? Pengine kwa mtu alipasuka, kwa ikabidi aanze kushonwa, kuna mtu alizimia mule, kwa tukaona muda wanahangaika na nini, watu wakawa kwa vile labda stranded, wakatoka kwanza kurudisha kwenye mchezo, zilipigwa ngumi pale, watu wakaanza kuamulia polisi, zilikuwa vurugu za mashabiki wakaingilia uwanjani. Nini kilitokea? Mpaka kufanya uongeze dakika 15 za mchezo. Kipindi cha kwanza dakika 6.
Kwa hiyo Dominic
Kwa jumla dakika 21. Huo mpira wa miguu au rugby sijui mchezo gani?
unapotazama hivyo, wakati huo huo pia wana finalist hawa wa michuano ya kombe la shirikisho. Sasa kwa mwenendo ule, imekupa picha gani na mtazamo gani kuelekea michezo yao hiyo ya kimataifa?
Mimi nishazungumza muda mrefu. Ujue wengine tunazungumzaga sio kwa hisia.
Ndio.
Mimi watu wanakuwa wananiattack sana, wanazungumza kisa mimi nimesimamia ukweli. Sawa, mimi nipo kwenye ukweli.
Ndio.
Hao ambao wanafanya biashara zao zingine wao kuendelea kufanya kwa sababu vitu vinaishi hivi. Hivi tunavyozungumza vinakaa. Sio leo, hii ni teknolojia, vitakaa hata miaka 200 ijayo mbele. Kwa hiyo wakati mwingine usiwe tu mtumwa wa kutumikishwa na hayo unayopewa na watu ili uzungumze. Wakati mwingine nakwambia za kuambiwa changanya na za kwako, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unakwenda kutengeneza reputation.
Changanya na zako.
Ukitengeneza mazingira ya hovyo leo, sawa, utakuwa uko hovyo hivyo hivyo. Ni bora leo watu wakuchukie kwa sababu unawaambia ukweli, ili kesho wakija kujua ukweli wakuone shujaa, kuliko wakusifie kwa sababu unawadanganya, kesho wakija kugundua utakuwa ni adui. Kwa hiyo mimi niliamua kuzungumza mpira. Nilishawaambia kwamba Simba timu yao ni ya kawaida, hawakuwa na kikosi cha kuwafanya wafike fainali, lakini wamepata bahati kwanza kutokana na mazingira ya uendeshaji wa ile michuano imebadilika. Sasa hizi mabingwa ambao wanashindwa kwenye klabu bingwa waangukii kwenye kombe la shirikisho. Sawa? Kwa hiyo timu nyingi ni namba 3 na namba 4 ndio ziko kule kwenye ligi mbalimbali. Ndio ukiangalia Stellenbosch alikuwa namba 3, ukimwangalia Pira nani Berkane ya 3, ukimwangalia Almasi ya 3, ukimwangalia Simba wote walikuwa nafasi ya 3.
Nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu. Almasi. Stembores.
Unaona? Lakini Simba alikuwa na faida kwa sababu yeye ana experience kubwa ya michuano ya klabu bingwa, lakini ana matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Katika timu zote hizi ukitoa pengine Berkane anaweza kaenda ana fan base kubwa, sawa, ambayo yuko nayo katika siku za karibuni hapo. Huwezi kumcompare na Constantine, huwezi kumcompare na Sfaxien, huwezi kumcompare na Bravo, unaona? Na ana advantage ya kutumia uwanja nyumbani. Kwa hiyo alipata hiyo faida.
Ya kuweza, lakini pia ni timu ambayo wanaweza kucheza hizi mechi wakiwa kwao.
Ndio.
Yaani hiyo uwezo ukawanyang'anya hiyo kitu. Simba kuambia kwa Mkapa toki mtu, they deserve it. Wana hiyo spirit. Wawe wazuri, wawe wabovu, watapambana wapate matokeo.
Kwa sababu wapo nyumbani.
Hiyo wanaweza. Na hiyo kitu wakati mwingine haihitaji uweze kuwa bora. Yanga walikuwa bora, wameshindwa kupita nyumbani kutoka goli moja tu, kwa sababu hawana hiyo spirit ambayo wenzao wanayo.
Unaona?
Hiyo kitu kinakuwa kimekaa clear. Kwa hiyo akapata hiyo faida, lakini hawakuwa na kikosi ambacho kingeweza kudeserve kufika robo finali, kufika nusu finali, kufika finali. Nilizungumza tokea mwanzo.
Na ndio nilitaka nikuulize, ulisema kwamba huoni kabisa Simba umtazame fainali.
That's why. Na, yani hakuwa nayo kikosi, lakini nilikupa upande wa pili kwamba kutokana na mazingira yao ya kuweza kujua hii michuano wanaweza wakafika, kwa sababu sometimes hata bahati zipo, fluke zipo.
Okay.
Leicester alichukua ubingwa, nilikwambia.
Yeah.
Chelsea alimfunga Barcelona akachukua ubingwa wa Ulaya. Sawa? Katika mechi ambayo hata kama ungeambiwa ueni utabiri mara, yani uende kwa PMBet ukabeti, hata kama ingekuwa ni mara 200 bado ungempa Bayern Munich, ana Robben, ana Ribery, ana nani.
Ungekuchukua odds.
Yaani ungeambiwa ubeti mara 200 still ungempa Bayern, lakini alipoteza kwa penalty. Dakika 90 1-1, penalty akafungwa.
Ndio.
Chelsea akawa bingwa wa Ulaya, lakini haikuondoa ubora wa nani? Ubora wa Bayern. Kwa hata Simba anaweza akachukua ubingwa, lakini it's just like a flop kama flop zingine. Hawana kikosi, na ukitaka kuona nilikwambia. Wanasema Simba anakamiwa. Hii situation ya kwenye ligi Yanga ameshakutana nayo, na nilikuwa ninawaambia, na kuna siku nitakuja kutoa makala za watu wakubwa ambao walikuwa wanaongea mimi ni Simba zagaa sana. Mimi napenda kuzungumza ukweli. Yanga ilikuwa kina Dito Nchimbi, Yanga iko na kina nani yule kipa Mkenya yule, nani yule Shikalo, si ndo kuna kina Jafari Mustafa. Hiyo ndio Yanga yani. Ile Yanga ya unga mwana kiungo pale unakutana kuna yule nani Baba Mapinduzi, Mobanka, timu fulani hivi iliungaungwa sana hiyo. Kweli kwa kila mechi ya Yanga ni shika roho yako mkononi. Goli 1-0, mara 1-1 hivyo. Mechi ngumu yani wanakaa uwanjani hawana live. Simba ina wakina Kaata, ina wale wakina Ali Bwalia, ina Miquissone, ina Chama, sawa, ina Boko wa moto, ina Kagere wa moto, ina nani yule Mugaru.
Boko. Misimu minne ya moto ya mnyama.
Unaelewa eh? Akiingia anampiga mtu 5, anampiga mtu 2, 3.
Sita.
Kwa hiyo kama vile Simba kama anapendelewa au analegezewa, nikamwambia no, Simba legezewi. Level alionayo yeye na hizi timu nyingine ni tofauti kubwa. Kwa hiyo hata kama ukiwaahidi milioni 600 hiyo timu nyingine watafungwa. Kimekuja kimegeuka. Leo hii chukua ile Mashujaa yako, mpe milioni 600 cheza na Yanga, atafungwa tu.
Okay.
Kama factors ziko fair. Iwe ni uwanja wa Tanganyika, iwe Dar es Salaam, atafungwa tu.
Kwa hapo ni ubora wa Yanga.
Hawahitaji waamuzi. Hawahitaji yule nani jana kibenda jana sisi Neema yule si yule.
Dakika 15 zenyewe.
Hawahitaji yule Yanga. Ndio maana mechi nyingi za Yanga anapewa nani ya Jiga, refari bora kabisa kwa sasa, na bado Yanga anashinda. Sio, unaelewa sio? Simba ukiwakazia washindi, hiki nakwambia, yani timu ikikazia Simba haiwezi kushinda. Ingekuwa ni fair play, Simba mpaka saizi katika alama ambazo iko nazo angeangusha alama 14 au 15. Saizi ingekuwa ni fair play.
Kwa michezo unamaanisha michezo 7 hapo.
Hii alionayo. Ana mechi karibia 7 ambazo Simba singepata matokeo ya ushindi, ilikuwa ni sare ya kupoteza. Lakini akasecure kwa kulazimisha. Sasa mechi jana utaniambia ni alama 3 zile.
Kwa hiyo Simba ubora wake hana ubora kushinda mechi yoyote ambayo imebaki
Naomba unielewe. Timu yao ili iweze kushinda mechi ni lazima itumie nguvu kubwa, kwa sababu players walionao, yani quality yao, uwezo wao hautofautiani sana na timu nyingine za ligi kuu, sio unaelewa?
za ligi kuu. Tofauti na Yanga.
Yani ukiichukua Dodoma Jiji ikajikoki, sawa, Ukaichukua Simba ikajikoki, fair ground, mechi ngumu kwa Simba.
Dodoma anafunga.
Kufunga kitu kingine ni mechi ngumu, yani anaweza akashinda lakini akaenda kulala na hana viatu.
Okay.
Sio, unaelewa ninachokizungumza? Yaani leo ukamchukua JKT, fair game umeweka pale JKT acheze, Simba acheze, mwamuzi sasa bwana bado tukae fair, hakuna mauzozo ya kina sio kina Kefa yale. Simba na wakati mgumu kwa sababu level zao hazina utofauti mkubwa za kiuchezaji.
Kwa Dominic, unaamini hii mjadala ulioibuka mtandaoni kwamba kuna upangaji wa matokeo kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu haswa Simba na Yanga?
Sasa ukizungumzia kupanga matokeo ni kitu kingine ambacho kina Kina tafsiri pana sana na kina vitu vingi ndani yake ambavyo sipo katika mazingira kuweza kukizungumza. Lakini nacho nikiona kwamba kuna upendeleo wa wazi. Ukisema kupanga matokeo, maana yake tayari ushamtuhumu mtu. Kumpendelea mtu sio tuhuma, unaamua tu mimi nampendelea huyu apite huyu.
Okay. Kwa hisia zako aidha.
Unaamua tu huyu ashinde, fanya juu chini ashinde huyu. Hujatumwa na mtu. Kwa hiyo kuna namna ambayo inatengenezwa ya lazima Simba awe bingwa. Sasa unamkomesha nani? Huku unataka ligi yako hiyo bora. Sasa Simba atakuwa bingwa mbele ya nani? Sasa hizi Simba hawana level za kubato na Yanga. Yaani ni ukweli, Simba sasa hizi kikosi hiko hawana cha kucheza na Yanga sasa hivi, hawana kikosi hicho. Kwa hiyo as long as Yanga iko bora, mpango utakavyompanga Yanga atachukua ubingwa kwa sababu ana timu bora. Sawa? Kwa hiyo njia pekee ya kuwafanya wao wawe katika bora, warudishe ule ubora ambao walikuwa nao. Wasajili wale wachezaji wa level ile ili ifike hatua tuone football inachezwa. Sio, unanielewa sio? Lakini hizi kona kona haziwezi kusaidia mpira, haziwezi kuwasaidia.
Nakuelewa vizuri.
Yaani jana mpaka nilikuwa niko sehemu naangalia mpira, mpaka mashabiki wao wanaona aibu sasa kwa kile ambacho kinatokea.
Wamejishtukia wenyewe.
Kwamba sasa ni kitu gani sasa kinachotokea? Sababu hicho hakiwezekaniki. Kwa hiyo nafikiri tu ndo wameamua na ndo mpira wao wenye mpira, kwa sababu ni kitu ambacho kiko independence, akiingiliwi, wanapanga wenyewe, wanafungia watu, wanafanya nini, wameona ndo hivyo. Sasa hatuwezi kujua wanawaza nini. Kwa hiyo acha waendelee na hiyo, lakini kusema kweli inaathiri sio tu matokeo ya timu, lakini wakati mwingine inaweza kwenda hata kuathiri, sawa, kwa maana ya watu wanaweka pesa ili watu wafuatilie mpira. Leo hii tunaona kwa sehemu kubwa wanawake wengi sana wanapenda mpira kwa sababu ya Azam Media aliwekeza pesa hapa. Mpira unaonekana sasa hizi. Watu wanafeel, wanapenda. Biashara nyingi zinafunguka, biashara za jezi na nini. Watu wanaweka kwa sababu kiamini sehemu ambayo pana ushindani. Sasa zikianza kuingia hizi habari, manake hata wadhamini hao mbalimbali utawafanya wajiulize mara mbili.
Ndio.
Yaani makampuni makubwa ambayo yanapenda sehemu ambazo ziko very smart, sehemu ambazo kuna ushindani. Sasa ikifikia tu mnakwenda uwanjani tayari mna matokeo, haina maana. Haina maana. Na hata makampuni ya betting, sawa, yanaweka hizi odds kwa sababu yakiamini kwamba pana ushindani. Ndio maana wanaweka odds labda 5, huyu 2, sare ngapi? Basi itakuwa ina maana waweke tu Simba wini kadhaa. Hamna sare, hakuna lose.
Sawa bwana.
Yeah.
Lakini wamesema kombe ya safari hii linakuja Tanzania hapa.
La nini?
La shirikisho CAF.
Mimi niko pale pale.
Unaliona kwanza?
Nisikize kwanza, kuna vitu viwili. Kuna kuongea kiushabiki na kuna kuongea kifootball.
Na kuna mtazamo.
Nikiwa kama Mtanzania ningetamani kuona Simba anachukua ubingwa, kwa sababu sifa tu haiwezi kuwa tu ya Simba, lakini pia inakuwa ni kwa mara ya kwanza Tanzania tumebakisha kombe la michuano hii ya kimataifa, kwa maana ya toka dunia imeumbwa hakuna timu ya Tanzania, toka dunia imeumbwa hakuna timu ya Tanzania ambayo imewahi kuchukua kikombe chochote cha CAF cha kimataifa.
Toka tuanze kushiriki. Cha kimataifa.
Simba aliingia finali ya kombe la washindi nafikiri kwa mwaka 93 kama sikosei, kama niko sahihi, aliingia akashindwa zile nani dhidi ya Stella Artois katika mechi ya nyumbani, ugenini alitoka sare, hapa akaja wakapoteza. Baadaye Yanga amefika finali 2023 ameshindwa, leo anaingia Simba. Kwa hiyo ikitokea Simba akachukua kombe, na sisi Tanzania tunakuwa tupo kwenye ramani. Yaani ukiandika zile timu utaiandika Simba, lakini mbele utaandika Tanzania. Ni kitu kizuri. Lakini tukija kwenye reality, ana mechi ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu Berkane ameshacheza finali 5 kwa siku za karibuni na amechukua kombe mara 3 katika system ya home and away.
Awe.
Amekuwa mshindi wa pili mara ngapi? Mara 2. Hii ni finali yake ya 6. Wakati mwenzako ana finali 6, wewe una finali ya ngapi? Ya kwanza.
Ya kwanza.
Berkane ndio timu pekee ambayo katika hatua ya makundi imepata yaani kutoka makundi mpaka hatua hii imeshinda magoli mengi nyumbani. Kwa maana imeshinda magoli 5, imeshinda magoli 4, imeshinda magoli 3, imeshinda magoli 2. Kwa timu ambayo ina accuracy kubwa ya kutumia uwanja wake wa nyumbani. Maana kuna kutumia uwanja nyumbani na kupata matokeo makubwa. Miaka ya nyuma Simba nyumbani alikuwa anashinda, lakini alikuwa anashinda kwa ushindi mkubwa kwa sababu alikuwa na kikosi bora, wanakula 5 kipindi kile. Sasa hizi sababu timu sio nzuri, anapatua ndio 2 kwa shida, 1 bila.
Moja.
Unaelewa? Kwa hiyo unapokutana na timu mwenzako ambaye anaweza kushinda goli 5, wewe unashinda 1, hahitaji uwe na labda na masters au degree. Ni mechi ngumu kwa nani? Kwa Simba, kwa sababu ni mechi ambayo ingekuwa inachezwa kwenye uwanja mmoja, kwamba mechi ni kwa Mkapa tu, ungesema no doubt Simba utampa 70%. Lakini anatakiwa aende, sawa, akapambane, alafu arudi wapi? Arudi nyumbani.
Kwa hiyo naiona ikiwa ni mechi ambayo ni ngumu kwa Simba. Ingawaje faida walionao ni kwamba watakuja kumalizia wapi? Nyumbani. Kwa hiyo ukiniambia nitasema bado nafasi kubwa anayo Berkane, lakini kwa sababu Simba ni mara ya kwanza atakuwa nyumbani, kombe liko nyumbani, anaweza akapambana, kitu kikatokea, akapata matokeo pia.
Sawa, shukrani sana.
Karibu tena.
Sawa, naam, huyo ni Dominick Salamba, tumezungumza naye hapa mengi zaidi ya kimichezo, lakini kuambia kwamba endelea kutufuatilia PMTV kwa ripoti zote na taarifa ambazo sisi tunakusogezea kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama PMTV. Usiache kusubscribe account yetu ya YouTube channel na kubonyeza alama ya kengele. Nilikuwa na Moxin Kimoja nyuma ya kamera, lakini pia nikwambie PMBet anatupa nguvu kubwa sana, kisha unajisajili, kisha unaendelea kucheza na PMBet. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana, tuendelee kubaki ndani ya PMTV.